Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala ambapo unaponitazama Mtanzania. Na ninaamini ya kwamba pia unaweza ukawa unatazama katika bara la Ulaya. Ni mwinjilisti Pascal Cassian. Leo unaweza ukaniona niko kwenye mazingira tofauti kabisa na sehemu ambapo umezoea. Na ukinitazama hivi nadhani kwamba unaona tofauti kabisa na namna ambavyo umezoea kunitazama kwenye klipu zangu. Nimepokea message ama ujumbe kutoka kwa makamo wa rais wa chama cha waimbaji nchini Tanzania ambacho kinajulikana kama Chamuita. Chamuita. Hiki chama ni cha waimbaji. Kwa hiyo nimepokea message kwa makamo wa rais. Nataka nizungumze jambo moja hivi. Hii message nitaisoma kama ilivyoandikwa. Inasema hivi: kama makamo wa rais wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania kupitia chama kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria na ndio wenye wajibu wa kusimamia waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Ninakuomba kaka Pascal Cassian, katika kuimba nyimbo usiwataje watumishi majina. Tunatakiwa kutumia tafsida. Kumbuka, watumishi unaowataja majina ni watu ambao wanafanya huduma zilizosajiliwa kwa mujibu wa sheria. Unapomtaja jina mtu anaweza kukuchukulia hatua. Swala la kuonyeshwa jambo katika ulimwengu wa roho halina ushahidi katika mwili. Hivyo unayosema Mungu amekwambia yatumie kama wakili wa siri za Mungu, na utumie muda wako kuwaombea au kuimba kwa kutumia tafsida. Mungu atusaidie tumpendeze Mungu pamoja na wanadamu. Ni message nzuri yenye ujumbe mzuri ambayo imetoka kwa makamu wa rais wa chama cha waimbaji Chamuita. Nini basi hapa ambacho nimetaka nizungumzie? Kitu ambacho nimeona cha kwanza naweza nikakosoa juu ya huyu mleta ujumbe ambaye ndio makamu wa rais. Cha kwanza amenitafuta ujumbe umetokea kwa mtu mwingine, mwimbaji mwingine. Hicho ni kitu cha kwanza, umetokea kwa mwimbaji mwingine. Nadhani mwanafunzi wangu mwimbaji. Ujumbe huu kaniforwardia yeye. Lakini kwenye upande wa yeye kama namba yake private kwenye inbox ya WhatsApp ndio nimekuta amenitumia ujumbe. Na katika ujumbe huo unasomeka hivi. Na huo ujumbe unasomeka hivi. Ngoja nikusomee ili kusudi pia twende vizuri nini ninachotaka nizungumze hapa. Anasema, Shalom kaka yangu, nimechelewa kupata namba yako. Nimepewa harusi. Naitwa Dr. Yatosha. Vis Chamuita. Umeimba wimbo wenye ujumbe mzuri sana. Ila tu next time usitaje majina ya watu. Umeelewa? Alafu baada ya hapo hakuendelea chochote, akaniblock. Sasa huyu ni kiongozi ambaye kwangu mimi anasema kwamba yeye ni kiongozi. Yeye ni kiongozi. Sasa hicho ndio kitu cha kwanza ambacho nataka niongelee hapo. Kama ni kiongozi ambaye unaniongoza mimi na umepewa wajibu, umechukua jukumu la kuweza kuniletea ujumbe mimi, hukupaswa kuniletea ujumbe halafu baada ya hapo ukaniblock. Maana yake wewe uliyeniletea ujumbe hauko vizuri, maana yake kwamba haujiamini kwanza. Pili, huenda kuna jambo ambalo liko ndani yako liko kinyume, kwa sababu kama ungelikuwa una nia ya kuniletea ujumbe, ungeniletea ujumbe na ukasubiria ni usome ujumbe kisha nikupe majibu. Umeelewa? Sasa kuletea ujumbe halafu wewe ni kiongozi wangu mimi, wewe unasema ni makamu wa rais kwangu. Umakamo wako upi sasa kama wewe ni makamo halafu yule unayemuongoza unamblock? Makamo wa nini sasa? Maana yake hakuna mantiki ya kuwa makamu, kwa sababu kama ni makamo una kazi gani ya kuniblock? Na kwa nini sasa umeniletea ujumbe alafu ni block? Kuna nini kilichopo? Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ninajaribu kucancel. Naona kama kuna jambo jingine ambalo liko hapo. Liko hapo katika uongozi wa Chamuita. Huwezi kuletea ujumbe alafu nitumie ujumbe ambao uko shortcut alafu baada ya hapo unaniblock. Maana yake tuna bifu na wewe? Tuna bifu na wewe? Ama tuna nini, kitu gani ambacho tumepishana mimi na wewe? Najaribu kuzungumza. Hicho ni kitu cha kwanza. Ninaona kana kwamba hapa ujumbe wako ambao umeuleta haujaufanyia mashiko. Ni kweli kabisa umeshauri, lakini kwa nini uniblock? Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini ninakuja kwenye swala la kusema kwamba usitaje watu, usitaje majina.
Naomba nikuambie kitu kimoja, sheria zimewekwa. Hawa watu wanasema, umesema kwamba wamesajiliwa, yaani kwamba usitaje majina ya watu unapoimba nyimbo. Usitaje majina ya watu kwa sababu watu unaowataja ni watumishi ambao wamesajili huduma zao. Sasa swali nataka nikuulize swali kwamba sasa kama wamesajili huduma zao kwenye serikali na wao ni watumishi wa Mungu ambao wanahudumia watu na watu wanaowahudumia ni miongoni mwao. Kama wao ni watumishi, mimi ni miongoni mwa washirika wao, ama ni miongoni mwa watu ambao wananihudumia, ni watumishi hao. Sasa haiwezekani watu wote unaowahudumia wakakubaliana kama huko kinyume na sera zako. Hata mwanasiasa anapokuwa anajaribu kutoa sera zake sehemu fulani, anakuwa na umati ambao unaomsikiliza. Sio wote katika ile section ya sehemu wanaomsikiliza watampa respect, watamkubalia sera zake. Kuna wengine watakataa, kuna wengine watakubali. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao ninaamini kabisa kwamba ni kweli ni watumishi wa Mungu. Mimi sijaweza kumwataki mtu na sihitaji jina, labda kulitaja jina la Mwamposa kama ninavyolitaja hivi. Manake kuna tofauti tu kwamba nimetumia melodies, nimetumia kipawa, nimetumia mziki, lakini huu unaweza ukalitaja jina madhabahuni, unaweza ukalitaja sehemu yoyote, isipokuwa hulitaji kwa ubaya, kwa sababu nikimtaja Mwamposa kwa kumsema kwa ubaya, hapo sawa. Hapa ninapozungumzia habari ya Injili, sijamtaja kwa confidence za kuzungumza kwamba namtaja mimi binafsi kwamba nina hila zangu ndani, au kwa sababu nina kitu changu kiko ndani kimekaa, au nina wivu na huduma yake, ama nina wivu na watu walionao, au nina wivu na miujiza inayotenda, ama nina wivu ya chochote. Hapana, maana yake ni kwamba ninamtaja Mwamposa nikiwa ninagusa kitu ambacho anachokifanya. Anafanya nini? Anahubiria watu, ametumwa na Mungu, na kwa sababu ametumwa na Mungu ni miongoni mwa watu ambao pia nimetumwa na Mungu. Kwa hiyo nina wajibu pia wa kuweza kumwambia mahala ambapo amekosea, nina wajibu wa kumwambia mahala ambapo uko kinyume, kwa sababu Biblia inatumika na watu wote. Hii Biblia ile anayoisoma yeye, Mungu anayemwamini yeye, na ndiye Mungu anayemwamini mimi, na ndiyo Biblia inayosoma mimi. Lakini kutokana na misingi ya Biblia tunapoisoma, maana yake mimi kama mtumishi wa Mungu nina wajibu wa kuzungumza kwamba hapo yuko kinyume. Haiwezekani mtumishi asimame mahala kwa sababu yeye ana jina, ana watu, lakini azungumze kitu fulani ambako kiko kinyume na Biblia. Halafu Mungu ametupa nafasi ya kuweza kuwatumikia watu, nikanyamaza. Maana yake ninajua kwamba mimi nimepewa nafasi ya kuweza kuonya, nimepewa ujumbe wa kuweza kuambia watu, nimepewa ujumbe wa kuweza kuhubiri katika nyakati za mwisho. Sasa hiyo ndiyo maana ya Injili. Sasa maana yake ni kwamba nitakapokuwa nimenyamaza, ninazungumza hivi, nitakapokuwa nimenyamaza kwamba kwa sababu huu ni Mwamposa, ana watu wengi, amesajili huduma yake, maana yake mimi nitakuwa sifanyii kazi wajibu wangu, sifanyii kazi wajibu wangu ambao Mungu amenitia. Wajibu nilionao sio kumtukana Mwamposa. Wajibu nilionao sio kumtukana mtu fulani, labda Suguye ambaye nimemzungumzia. Suguye nimemzungumzia habari ya kuambia watu waweze kwenda wapi, waende wakachukue nywele halafu na makucha halafu na waweke kwenye kitambaa halafu ndio walete kanisani halafu wapite kwenye kisima cha mpenyo. Nimezungumza, sija clash, manake nimezungumza hiyo iko kinyume na Biblia, na hii kitu nimeizungumza mara kwa mara. Kwa hiyo sio kwamba ninazungumza, ninapomtaja Suguye ninamtaja kupitia mfumo aliotengeneza kupitia mafunuo. Hayo sio mafunuo ya Mungu kwa mujibu wa Biblia, kwa namna ninavyosoma Biblia. Wewe unayesikiliza pale watu, kwani haujui kwamba hivi Suguye aliitisha hayo mambo, aliitisha huo ufunuo? Kuna kitu gani kiko wazi? Kwa hiyo nikimtaja kuna kosa gani? Kuna shida gani? Je, nimemshambulia? Si ni kitu ndicho alichokifanya? Okay, nikimtaja Mwamposa kwamba usiuze mafuta, usiuze nini, ni kwamba kiko kinyume na Biblia. Je, nimeweza kumkandia? Nimeweza kumchukia? Nimeweza kusema kitu fulani? Hapana, maana yake ninataja jambo ambalo analifanya. Kwani kuna mtu hajui kwamba Mwamposa anauza mafuta? Hajui kama anakanigisha watu mafuta? Haujui kwamba anajaza watu wanafata pale kufata miujiza? Hili kitu kiko wazi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ninakitaja kumtaja Mwamposa. Nikizungumza Mwamposa, si Mwamposa ni yule yule. Tunazungumza umaarufu wa Mwamposa ni Mwamposa kwa kuuza mafuta.
Kuhusu mafuta nimezungumza kwamba mafuta yanaweza kutumika, lakini Mungu aliweza kutoa ufunuo wa mafuta kipindi hicho. Agano la Kale kulikuwa Roho Mtakatifu alikuwa yupo, yale mafuta yalikuwa yanawakilisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipokuja, na ndipo Roho Mtakatifu, yale mafuta yakakosa power, yakawa hayana nafasi. Maana yake yale mafuta yalitumika kama uwakilisho wa kumleta Roho Mtakatifu duniani. Roho Mtakatifu alipokuja, maana mafuta hayana kazi tena. Ndicho nilipozungumza na nimeongelea kwenye mikutano yangu mara kwa mara. Sasa ninapozungumzia habari ya Mwamposa, sio kwamba nina hila na Mwamposa au na huduma yake, hapana. Sikiliza wewe mwimbaji ama makamu wa rais ambaye umezungumza na kuniambia nisitaje, au mtu mwingine atakayekuja hapa anazungumza kwamba nisitaje. Sitaji kwa sababu nina hila, sitaji kwa sababu labda nina ugomvi na mtu fulani, sitaji kwa sababu nina ugomvi na manabii. Ninataja kutokana na jukumu la Biblia inaposoma katika Isaya 58, piga kelele usiache. Yaani jukumu la Biblia linaniambia mimi nipaze sauti yangu kama tarumbeta, niwaambie watu makosa yao, niwaambie watu ili kusudi na dhambi zao na vitu, nionye watu. Ninapoona kuna anguko lazima niwatahadharishe, maana ni muda sisi wenyewe watumishi kwa watumishi lazima tuonyane, waimbaji kwa waimbaji lazima tuonyane. Hiki ni kitu ninachokifanya, ni wajibu wa kwangu wa kutekeleza maandiko matakatifu. Tunaposoma maandiko matakatifu, mtumishi yoyote anayesimamia Biblia anapoona anguko mahala fulani, hasa hasa anguko hilo halijatokea duniani, linatokea ndani ya kanisa. Sasa ndani ya kanisa, kumbuka Mwamposa amebeba mamilioni wengi. Kwa hiyo ili kusudi sizungumzi kwamba kwa nini amebeba watumishi wengi, watu wengi. Hapana, ninachomaanisha ni kwamba pamoja na kubeba watu wengi, asitumie simbo ya mafuta upako, kukanyagisha mafuta upako. Haijaandikwa mafuta upako kila siku Jumapili ni ibada ya kukanyaga mafuta, ni ibada ya kukanyaga mafuta, ibada ya kukanyaga mafuta, ibada ya kukanyaga mafuta. Hatukatai Mungu anaweza kutumia chochote, lakini sio desturi. Ufunuo ukitoka mara moja umeshatoka, ukitoka mara moja umeshatoka, haujirudii. Ukijirudia manake hiyo tayari unamcontrol Mungu, au anapitia hapo kila siku kwamba yeye Mungu ni wakuja kwenye mafuta, yeye Mungu ni wakuja kwenye nini. Hicho ndicho nachomaanisha. Kwa hiyo ninapomtaja Mwamposa simtaji kwa hila, namtaja kutokana na maandiko matakatifu yanavyosema, na huduma anayoifanya iko kinyume na maandiko matakatifu. Ninazungumza hivyo. Nataka mnisikilize waimbaji. Nataka nisikilize makamu wa rais Chamwita, ambao ni viongozi wa waimbaji. Najua mtakuwa mmekaa na ndio maana mmenipa hiyo nafasi ya kuweza kuzungumza hapa. Ndio maana nimejisikia kuzungumza. Eti nisitaje watu, nisitaje majina. Huo ni unafiki wa Injili. Maana yake nisipotaja nitumie tafsida. Sasa nikitumia tafsida, wenye elimu, ulimwengu wa leo, ubongo wa vijana, ubongo wa watu umeharibika. Hata ukitumia tafsida hawaelewi. Sasa kwa nini nitumie tafsida kwenye jambo liko wazi la kuzungumza? Hii ni dhambi, chunguza Biblia. Kwa hiyo wale wanaosikiliza kama wataweza kuwa ni waelewa, maana yake watachunguza maandiko. Yule mtu mbishi ataona kana kwamba mimi ninapingana. Kwa mtu ambaye ana akili, anaposikiliza anahitaji kumuona Mungu, ataona kwamba Kasi anazungumza nini, ataichunguza Biblia, akiona kwamba ninachokizungumza ni cha kipuzi, ataendelea na imani, hawezi kushambuliana na mimi. Simlazimishi mtu akubaliane na pointi zangu kwamba Mwamposa yuko kinyume na Mungu. Sikubaliani kwamba mtu yeyote, watu wanaonisikiliza wote kwenye nyimbo zangu wakubaliane na mimi Suguye kwamba ule ufunuo ulikuwa ni wa kipepo. Siwalazimishi mtu. Nafanya wajibu wangu, watakaotii, watakaosikia, watasikia. Watakaokataa, mimi nimenawa. Hilo ndio wajibu wangu ninaofanya. Simtaji mtu. Haya, nimezungumza habari ya Jodevi, nabii mkuu, anajiita nabii mkuu. Ni muda mrefu nimeona vitu vingi sijavizungumza kwenye ule wimbo. Ni wimbo ambao nimezungumza, wimbo ambao unaitwa Waambieni Watu, ambao nimeutoa juzi jana. Naona umekereketa watu, watu wengine wameniblock, watu wengine wamenishambulia, watu wengine wamekwenda huku baada ya kutoa huu wimbo mpya. Nisikilize nikwambie. Je, nani aninyamazishe kwa kile kitu ambacho Mungu amenipa? Nani aninyamazishe ambaye Mungu anayenituma nizungumze? Na ninazungumza nikiwa katika kweli ya Mungu. Kwa nini naposema ule ukweli, wewe unainuka juu kusema ninyamaze, nisitaje? Sasa tusipotaja, Wao wanatenda haya. Wengine wanasema ungemfuata ili kusudi ukamwambie kule, sikiliza, sio vile ambavyo unavyofikiria wewe. Watu kama wale hawezi hata kukupa nafasi ya kuweza kusema nataka kukuambia dunia ya leo huwezi ukasema hapa nataka Mwamposa unisikilize hapa, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye. Hata huo muda upo. Watu uko busy. Anatumia mitandao ya kijamii. Kuna watu wanamtazama mabara ya Ulaya, kuna watu kule wanamtazama, kuna watu Jodevi wanamtazama. Maana yake anatumia mitandao ya kijamii, na mitandao ya kijamii tayari ni dunia, na huko ndiko tunaenda huko huko, na shetani anatumia mitandao hiyo, na sisi tulio watu wa Mungu tunatumia mitandao hiyo kuweza kuokoa watu wengine. Nimezungumza habari ya Jodevi, nabii mkuu. Nimeona habari ya nabii mkuu jinsi gani ambavyo anaendelea. Cha kwanza nimezungumzia habari ya jina la nabii mkuu. Nataka kuuliza wewe mwenyewe, hata unayenitazama, unayeniambia ninyamaze, unayeniambia ninashambulia, unayeniambia nina wivu na huduma za labda za nabii Jodevi au za manabii au za nabii mkuu aliyekuwa Arusha pale anayegawa magari. Unaweza ukasema labda nina wivu na Jodevi. Unaweza ukasema labda mimi nataka magari nikapewe, natafuta nafasi au natafuta kujipendekeza au natafuta kike. Sikiliza, nataka nikuulize swali. Nataka nikuulize kwa mujibu wa Biblia, nabii mkuu katika Ukristo ni nani? Mtu akijiita nabii mkuu, maana yake amechukua nafasi ya Mungu. Kama wewe unamwamini Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo kwenye Ukristo ndio Mungu, si ndivyo naamini? Maana yake Yesu Kristo ndio nabii wa mwisho duniani kwa Ukristo. Sasa iweje mwanadamu anainuka anajipa jina la nabii mkuu? Maana yake amechukua nafasi ya Yesu Kristo. Maana yake tunatoka kwa jina la Yesu Kristo, maana yake amechukua nafasi ya Mungu. Maana yake amechukua utawala wa Mungu. Sasa na hili nalo tulifumbie macho ya kwamba usimtaje Jodevi, si ndio? Yuko peke yake anajiita nabii mkuu. Sasa tunapozungumza tunakosea wapi kwamba hajiiti nabii mkuu? Anajiita nabii mkuu. Hajiiti nabii mkuu. Sasa simaanishi kwamba namshambulia. Ingia kwenye maandiko matakatifu. Mungu anasema hawezi kushare utukufu. Huko ni kumkufuru. Na hiyo ndio dhambi ya kukufuru. Usifikiri dhambi isiyosameheka ni ipi? Ni dhambi ya kukufuru. Maana yake kujifanya wewe Mungu, kuchukua nafasi ya Mungu. Hiyo ndio nafasi hiyo, dhambi isiyosameheka, kujiita Mungu. Biblia inasema katika Ufunuo, maana na yule mwanamke amejaa majina ya siri, majina ya siri ama Babeli mkuu, majina ya makufuru, ananena maneno ya makufuru, Baba mtakatifu, nani nani mtakatifu. Huko ndio kukufuru, maana yake kuchukua nafasi ya Mungu. Ukijiita mtakatifu, mchukua Baba mtakatifu, umejiita nafasi ya Mungu. Maana yake hata huyu nabii mkuu amechukua nafasi ya Mungu. Nafasi ya Mungu ambaye nabii mkuu ni Yesu Kristo tunayemgoja. Maana sasa hapa tayari hatuna haja ya kumgoja Yesu wakati nabii mkuu tayari ameshakuja ambaye ndio Jodevi. Nikizungumza Jodevi, je, nimezungumza kinyume na yeye? Nimezungumza kinyume na yeye? Unaniambia ninyamaze, unaniambia ninashambulia. Ninazungumza hapa, hata wewe mwenyewe ambaye ulikuja sikiliza. Naomba ukasikilize ule wimbo ili kusudi uelewe nazungumzia nini. Nimetoa nyimbo nyingi, nimezungumza vitu vingi ambavyo viko kwenye maandiko kwamba nyakati za mwisho yatatokea mambo mengi na hayo yatalikumba kanisa. Haya ndio nazungumzia. Nikazungumza habari kidogo. Habari ya Jodevi. Nimesema hivi, sasa hivi Jodevi anafanya habari, huyu nabii mkuu anafanya habari, watu wote wanakimbilia, watu wote mtaani wanakwenda kwa Jodevi, wanakwenda kwa nabii mkuu, kwenda kupata manini, kwenda kutafuta wamesikia wanagawiwa gari, wanagawiwa pesa. Ukienda kumsifia nabii mkuu unagawiwa gari. Ukienda kumsifia nabii mkuu, ukitamka vizuri sifa zake pale madhabahuni, unapewa 500,000, unapewa 1,000,000. Sikiliza, na watu sasa hivi sio Waislamu, sio Wakristo, sio wapagani, sio wacheza comedy. Tumeona mkali wenu, tumeona waimbaji, tumeona watu wa serikali wa chini kidogo kidogo wale, tumeona wamekwenda pale. Lengo ni kwenda kumsifia tu nabii mkuu. Sasa tunaiuliza Biblia, wamemfuata Yesu? Wamemfuata Mungu? Wamemfuata kumsikiliza Mungu wa mbinguni atakayesema kupitia Jodevi?
Wamefuata uzima wa milele ama wamefuata watafute kumsifia mtu, wamsifie mwanadamu, ili atakapopata ladha ya kusifiwa atawapatia pesa, kwa lugha ya kwamba anasaidia. Yesu wakamfata wanafunzi katika msafara. Walipomfuata wanafunzi katika msafara, maandiko matakatifu yanasema kwamba walipomkuta Yesu, walipomzingira, wakamuuliza kwamba ulikuwa wapi muda wote? Maana yake walizoea kumfuata Yesu ili atende miujiza ya nini? Miujiza ya kutoa mikate. Kuna watu katika msafara wa Yesu walimfuata Yesu ili kusudi tu awape mikate, ili kusudi awatendee miujiza ya samaki, ili kusudi afanye jambo fulani. Maana yake ilikuwa ni desturi. Yesu alipokuwa akitembea, anatembea na jopo la watu, lakini wale watu hawakumfuata Yesu kwa sababu wanataka uzima wa milele, ila walimfuata Yesu kwa sababu wanatafuta miujiza, wanatafuta mikate ya Yesu. Alikuwa anafanya miujiza, samaki watatu, watu walikuwa wanakula, watu maelfu wanakula miujiza ya Yesu. Kwa kuna watu ambao walianza kumfuata Yesu kwa sababu ili wapate miujiza ya kula. Sasa sikiliza nimalizie. Ikafika wakati Yesu akagundua hawa hawana shida na mimi. Shida yao ni tende miujiza. Nikishatenda miujiza wakala wakashiba wanaondoka, hawafati kile kitu ninachotaka kuambia. Yesu alikuja kwa kusudi la kuwarudisha watu dhambini. Alipogundua kwamba anataka kukosea mahala fulani, akagundua mioyo yao. Watu wanaenda kwa Mjodevi si kwa sababu ya kutafuta muujiza, kumtafuta Mungu. Wengi wako pale, wakina Mashimo, watu mbalimbali wako pale. Mwisho wa siku kumeanza kutokea, yeye mwenyewe pale amejikuta wanaanza kumharibia huduma pale. Maana yake ni kwamba wengi wamekuja pale sio kwa sababu ya kumtafuta Yesu, wanatafuta miujiza na wanaambizana huku, wengine nakutana nao huko, mimi mwenyewe ni shahidi, wanaambizana tunataka kwenda kwa Jodevi, ukienda kumsifia utapata gari. Ninapotaja mtu jina, sijataja kwa sababu ya hila. Wao ni watumishi na mimi ni mtumishi na tunawatumikia watu. Kwa nini mtu akasirike kuambiwa? Kama ni mtumishi hawezi kukasirika. Mtumishi anakubali kuonywa. Mtumishi anakubali kusikia maonyo ya watu wengine. Hata mimi ukinionya nitapokea. Mungu akubariki.